إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنه قد فاز المتقون. قال تعالى: إن للمتقين مفازا. أيها المسلمون، روى الإمام مسلم من حديث النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فصار بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا، فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. أيها المسلمون، Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba ridwanullahi alayhim kwa kuwapigia mifano, lakini kadhalika alikuwa akiwafundisha masahaba kwa kutumia njia ya kuuliza. Alikuwa akiwauliza masahaba, atadiruna mal ghiba, atadiruna manil muflis, ili wapate kuelewa. Na mtu ikiwa hajui wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, au wakajibu jibu tofauti na hilo, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaelekeza jibu sahihi. Na katika njia za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwafunza masahaba, alikuwa akitumia njia ya kuwatolea mifano. Katika hadithi hii ya An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafundisha masahaba kwa kuwapigia mfano ili wapate kuelewa na ili waone ile jambo ambalo linasemwa ni kama vile lipo mbele yao wanaliona. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalu alqa'imi fi hududillah walwaqi'i fiha, mfano wa yule anayekemea yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala na yule mwenye kuyaingia yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala akawa anayafanya, kamathali qaumi, ni kama mfano wa watu, istahamu ala safina, waliopiga kura wakiwa katika jahazi, fasara ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha, wakawa baadhi yao wapo juu ya jahazi hilo na wengine wapo upande wa chini. Fakana alladhina fi asfaliha, wakawa wale waliokuwa katika upande wa chini, idha staqaw min alma, watakapotaka maji, Wakiwa na kiu na wakahitajia maji, maru ala man fawqahum, wanaenda kwa wale waliokuwa upande wa juu katika ile jahazi na kutaka maji kwa wao. Faqalu law anna kharaqna fi nasibina kharqa, kwa nini tusitoboe katika upande wetu huu wa chini tukatoboa tobo ili tupate maji kwa urahisi. Walam nu'dhi man fawqana, na tusiwaudhi wale waliokuwa juu yetu. Kila tukitaka maji tunaenda kwa wao na tunawakera. Kwa nini huku huku chini tusitoboe upande wetu na tukapata maji? Fa in tarakuhum wama aradu halaku jamia. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa watawaacha na lile ambalo wanalitaka watoboe kule upande wa chini ili maji wayapate kwa urahisi, halaku jamia, wataangamia wote, kwa sababu maji yakiingia upande wa chini jahazi itazama, na jahazi ikizama wataangamia wa juu na wale wa chini. Wa in akhadhu ala aydihim, na ikiwa watawaziwia na kile ambacho wao wanataka kuifanya, najau wa najau jamia, wataokoka wa juu na wataokoka chini wote. Haya ni maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawapigia mfano wa sahaba, mfano ule ambaye anakataza watu maovu na mabaya, na mfano wa yale mlikuingia maovu hayo na kuyafanya, ni kama vile mfano watu hawa ambao wapo katika jahazi, jahazi ambalo lipo katika bahari inatembea, lipo katika maji mengi, lakini baadhi yao wakataka watoboe chini ya jahazi ili wapate maji kwa urahisi. Ikiwa watawaacha na yale ambayo wao wanayataka, wataangamia wote wa juu na wa chini, lakini ikiwa watawaziwia, najau wa najau jamia. Ayuha almuslimun, inna kulla munkarin yartakibuhu alinsanu fi mujtama'ihi, hakika kila uovu ambao mwanadamu anafanya katika jamii yake, akafanya uovu katika jamii, akafanya majanga fulani, innama huwa kharqun khatirun fi salamati almujtama, hakika huko ni kuharibu salama ya jamii. Uovu ambao amefanya mtu fulani au baadhi ya watu fulani wamefanya uovu huo, hakika huko ni kuharibu jamii nzima. Sio kwamba wataharibikiwa wale peke yao, bali jamii nzima itaangamia, jamii nzima itaharibikiwa. Ule usalama ambao mwanzo walikuwa nao hawatopata tena usalama ule. Kufanya baadhi ya watu mambo maovu, mambo ambayo sio ya sawa, basi inapelekea kuharibu usalama wa jamii nzima. Ayuha almuslimun, hurriyatul insani, ule uhuru wa mwanadamu, uhuru aliokuwa nao mwanadamu kufanya yeye anachotaka, akajiona yeye yupo huru, anaweza kufanya chochote anachotaka, au anaweza akasema chochote anachotaka. Uhuru wake huu ni muqayyada, umefungwa na umedhibitiwa kwa kudhaminiwa haki za wengine. Ili wewe uhuru wako huo unafanya kazi, basi zile haki za wengine zisalimike, haki za wengine zibaki kuwa sawa, zisalimike mali zao, lakini pia asalimike yale maslahi yao, maslahi yao yawe salama, ambayo wao walikuwa wakiyafanya. Kama watu walikuwa wakifanya biashara, watu walikuwa wakienda makazini, ili wewe uhuru wako uzingatiwe na uo unafanya kazi, basi pia na wao wasalimike katika mali zao, wasalimike katika maslahi yao. Usijione wewe una uhuru, uhuru wako huo ukautumia vibaya, ikapelekea na wengine wakakosa usalama, wakakosa mali zao, wakakosa maslahi yao, kwa sababu eti wewe una uhuru, ukawa unafanya unachotaka au ukawa unasema unachotaka, haujali wewe kitu gani wazungumza, eti kwa sababu una uhuru. Uhuru wako wewe ni muqayyada, umefungwa kwa kudhibitiwa na umefungwa uhuru wako kwa kusalimika na kudhaminiwa haki za wengine. Haki za wengine kwanza zisalimike, kisha wewe ndio uhuru wako ufanye kazi. Lakini bila hivyo ule uhuru wako wewe hautozingatiwa, eti ufanye unachotaka, ufanye unachotaka, useme unachotaka, hautozingatiwa uhuru huo. Ayuha almuslimun, baadhi ya watu wanaweza wakafanya baadhi ya mambo Katika jamii fulani wanaweza wakafanya baadhi ya mambo katika jamii kwa kisingizio eti ya jambo fulani, tunalihitajia sisi jambo fulani, au sisi tuna nia njema, tunafanya haya kwa nia njema, hatukusudii mabaya. Kwa kisingizio hiko, watu hao yajibu man'uhum, ni wajibu kuwaziwia, watabisiruhum binataiji ma yafalun, lakini pia kuwaonesha matokeo yale ambayo wao watayafanya, matokeo yake yatakuwa ni haya. Natakiwa watu wao waziwiliwe, kwa sababu yale ambayo wao wanayafanya itakuja kutokea madhara kwa jamii nzima, salama katika jamii itaondoka. Kwa hiyo watu hao waziwiliwe, lakini waoneshwe binataiji ma yafalun, matokeo yale ambao wanafanya katika maovu na mabaya, kwamba haya ndio itakuwa matokeo yake. Ikiwa mtafanya hivi, matokeo yake yatakuwa hivi. Waoneshe watu hao ili wajue kwamba yale ambayo wanafanya sio ya sawa, na ukishayafanya basi madhara yake itakuwa makubwa kwa jamii nzima, itaangamia jamii nzima. Na majanga yakishakuja haitaangalia watu fulani kwamba wao ndio wameyafanya, itaangamia jamii nzima. Halaku jamia, wataangamia wote. Wa in akhadhu ala aydihim, nikiwa watawaziwia na kuwaelekeza, najau wa najau jamia, wataokoka wote. Ayuha almuslimun, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, hadithi ya Imam Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawapigia mifano masahaba, mathali wa mathalukum, mfano wangu mimi na nyinyi, kamathali rajulin awqada nara, ni kama vile mfano wa mtu ambaye amewasha moto, faja'ala aljanadib walfarashu yaqa'na fiha, wakawa wale panzi na vipepeo wanaingia katika moto huo, wa huwa yadhubuhunna anha, naye ikiwa anawaziwia kuingia katika moto huo. Kama inavyofahamika kwamba wadudu hawa wanapenda sehemu ya mwanga, kwa hiyo wakishauona moto ule wanataka waingie na waende pale, huyo mtu akawa anawaziwia wasiingie katika moto ule. Wa ana akhudhu bihujazikum, na mimi ni mwenye kuwashika sehemu zenu za kiuno, sehemu zenu za kuvaa mikanda, nawashika sehemu hiyo, ani nari, kuwaziwia msiingie katika moto. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia masahaba, na mimi ni mwenye kuwashika msiingie nyinyi katika moto, wa antum tafallatuna an yadayya, na nyinyi mnaponyoka kutoka katika mikono yangu. Nawaziwia lakini mnaponyoka na kwenda kuingia katika moto huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawapiga mifano masahaba ili wapate kuelewa, waone ile ambalo linazungumzwa kama vile jambo ambalo lipo mbele yao wanalishuhudia. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanakatazwa kufanya mambo mbalimbali, maovu mbalimbali, basi ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoelezea hadithi hii, watu wanataka kuyaendea mambo fulani, lakini wao watakiwa wakataze ambao wanataka kuyaendea mabalaa na majanga fulani na kuendea uovu fulani, wanatakiwa waziwie watu hao, kwa sababu ya ujinga wa watu wengi na ule ufupi wa fahamu zao kwa kudiriki uhakika na uhalisia wa mambo, wanaweza wao wasijue na tija na matokeo yale ambayo wao wanayafanya kutokana na fikra zao ni fupi. Hawafikirii mbali, hawafikirii baadaye itakapotokea jambo hilo itakuwaje, wao wanafikiria sasa hivi. Natakiwa wale ambao wanafahamu wawajulishe na waelekeze na wanasihi, kwa sababu watu hao sar'anu ma tankhadi'u bima tarahu, ni haraka sana kuhadaika kwa yale ambayo yeye anayaona au kuyasikia. Akawa anaambiwa na watu fulani fanyeni kadha, na yeye anahadaika kweli na kutaka kuyatekeleza mambo yale.
Au anahadaika kwa yale ambayo yeye anayaona. Haraka sana mtu huyu anakuwa anahadaika. Kwa hiyo ni wajibu kwa wale ambao wanafahamu uhalisia wa mambo, wanafahamu kama jambo hili likishatokea itakuwaje, basi waelekeze watu hao, watu ambao wamepewa basira, wamepewa ufahamu. Kwa sababu fitna ikija, yule mjinga anakuwa afahamu kwamba hii ni fitna, bali wale ambao wamepewa ilmu na Allah subhanahu, wamepewa ufahamu, wanakuwa wanajua kwamba hii ni fitna, na ikishatokea basi haya ndio itakuwa matokeo yake. Kwa hiyo wale ambao wanafahamu waelekeze watu hao, na hili ni analisema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, akimuelezea Qarun na yale aliyopewa yeye katika mali nyingi na vyeo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun, wakasema wale ambao wanataka na kuyakusudia maisha ya dunia, tunatamani sisi mfano wa vile alivyopewa Qarun katika mali, innahu ladhu hadhin adhim. Waqala alladhina utul ilma waylakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulqaha illa as-sabirun. Wale watu wenye elimu, waliopewa elimu na Allah subhanahu, ambao wanafahamu hakika wa mambo, wanafahamu uhalisia kwamba jambo hili likitokea itakuwaje, akakataza, akaambia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kwa yule ambaye atakayetenda matendo mema, wala yulqaha illa as-sabirun. Kwa hiyo hii ndiyo kazi ya wale ambao pia ufahamu na Allah subhanahu, wanakuwa wanakataza na kuwazuilia wale ambao wanataka kuingia katika maovu, wanataka kuingia katika fitna, fitna yoyote itakayokuwa sawa sawa, fitna ya mali au shetani nyinginezo, wanakuwa wanawazuilia watu wasiingie katika fitna hiyo. Hii ndiyo kazi wale ambao wapewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufahamu na kufahamu uhalisia wa mambo. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu iqraran bihi wa tauhida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam tasliman mazida. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kwa wale ambao wanakatazwa na kuzuiliwa kufanya maovu, kufanya mambo fulani mabaya fulani, wasikilize wale ambao wanakataza, ambao walipewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala na ufahamu na kufahamu uhalisia wa mambo. Watakapokataza basi wakatazike na wale ambao wamepewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah jalla wa ala akiwaelezea watu ambao wamekatazwa wao na wale ambao walipewa ilmu na Allah subhanahu, wamepewa ilmu lakini hawakatazika. Anasema Allah subhanahu, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauma Allahu muhlikuhum au mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Kwa hiyo wale ambao wanakatazwa kufanya maovu, kufanya uharibifu katika jamii, kuleta hatari katika jamii, basi wasikilize wale ambao wanawakataza. Anasema Allah subhanahu, waliposema kikundi katika wao, kwa nini mnawapa mauidha na kuwanasihi watu ambao Allahu muhlikuhum, Allah ni mwenye kuangamiza wao, atawaangamiza, au muadhibuhum adhaban shadida, au atawaadhibu hao adhabu kali. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Tunafanya hivi kwa sababu ya kusimamishia hoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasiwe na kujitetea wao mbele Allah subhanahu, wasipate na cha kujitetea, kwa sababu tayari itakuwa hoja imesimama juu yao, ujumbe umefikishiwa. Wala'allahum yattaqun, na Na wenda wakaacha yale ambayo wao wanafanya katika maasi na maovu. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su, pindi walipoacha yale ambayo wao wamekumbushwa kwamba msifanye jambo hili, hatari yake ni kubwa, ikija adhabu ya Allah au ikitokea hatari katika jamii itawaenea wote, haitomtazama nani ambaye anafanya jambo hilo. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su, tukawaokoa wale ambao wanakataza maovu katika jamii, wale ambao walikuwa wanakataza na kuwakemea watu kufanya maovu na mabaraa mbalimbali, wale ndio ambao tukawaokoa. Wa akhadna alladhina dhalamu bi'adhabin ba'is, na tukawaadhibu wale ambao wamefanya dhulma na kufanya maasi na ufisadi katika ardhi kwa adhabu kali, bima kanu yafsukun. Kwa hii, huu ndio mwisho. Wale ambao wanakatazwa maovu na kufanya ubaya hawasikii, wanakuwa wanaingia katika hatari, kuhatarisha nafsi zao, kuhatarisha mali zao na kumwaga damu zao, na mwingine katika madhara ambayo yanakuwa yanatokea katika jamii, ikiwa wamekatazwa kufanya maovu na baba ya fulani kufanya mabalaa mabaya fulani hakawa hajasikia, basi mafikio yake inakuwa mabaya watu hao. Kwa hiyo watu wanatakiwa wasikilize nasaha na maelekezo ambao wanaelekezwa na mashekhe, wanaelekezwa na maduati wale ambao wamepewa ufahamu na Allah subhanahu, wamepewa ilmu na Allah subhanahu, kwa sababu fitna ikija hakuna anayefahamu isipokuwa yule ambaye kwa utambuzi na Allah subhanahu wa ta'ala, afahamu kwamba hii ndio fitna, na yeye kazi yake ni kuwaelekeza watu na kuwanasihi wasiingie katika fitna hiyo. Nas'al Allah jalla wa ala an yaj'alana mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.